Na usiende kama umejua wanaume wengi, utafika kwa ndoa kama huna ladha. Hata hujui, hata huna tamaa. Unaona kama sisi venye tulikuwa tunauliza kai hii ndoa iko aje, yani unatamani. Wengine wetu hapa amechambuliwa vibaya. Unafika huko kama hata hujui mimi ni juu ulishachaguliwa na huyu, uko na huyu, uko na Otieno, uko na Wameru, uko na sasa ukifika pale hakuna tamaa, hata hujui mimi. Inafika mahali inakubua. Hiyo ndoa inakubua mapema. So as far as hiyo age yenu haijafika hapo guys, if possible, tulieni, tulieni, bado time iko sawa. Tulia. Halo.
Halo.
Sawa, si tuko pamoja hapo? If possible. Lakini kama uko ndani already sasa mimi sijui nitasema nini. Lakini kama hauko ndani, chill, chill, wacha akili na roho na mwili itikie. That now it's me now. It is my time. Ili ukiingia pale utapambana kama mwanaume. Naye ukiingia pale utapatana so mkipatana wawili umejihami, yeye amejihami, maisha inakalika. Sasa ukienda pale kama hauko ready, huyu na yeye anakuwa kama hako ready, ndio maana unaona ndoa haikaliki. Unasikia this is not the man I wanted. Don't marry because of circumstances. Ati unaoa kwa sababu huyu alioa. Sasa unaona madhi yako anatembea hivi, unamuimagine wakiwa na mbuyu, unaenda kuoa. Haujui nini? Sawa guys?
Yeah.
Question.